Kulikuwa na sokomoko kati ya walimu na polisi katika kaunti ya Kericho. Polisi wakaanza kutumia misuli yao kuwafurusha walimu, lakini mwalimu huyu akawa shujaa kwa niaba ya wenzake, akaangusha fimbo kwa polisi aliyejipata ndani ya vimurimuri. Walimu hao walikuwa wakilalamikia hali mbovu ya usalama.
Power! We need justice! Justice for Zach! Justice for Kericho people! Justice for teachers!
Tukiwa bado katika michuano kati ya maafisa wa polisi na umma, mahabusu waliokuwa korokoroni katika kituo cha polisi cha Eldoret walipaka kinyesi katika chumba walichokuwa ndani na kuzua uvundo wa ajabu. Kuna njia nyingi eti za kutafuta uhuru. Tukiondoka kwa hizo patashika, tumsikize baba ambaye anawakumbusha Wakenya kuhusu safari ya Canaan.
Tulikuwa tunapeleka watu Canaan, tukafika mto Jordan, tukakuta mamba. Ndio tukaongea na wewe, tukasema tujenge daraja kuvuka mto Jordan kuingia Canaan, na tunaingia pamoja, wananasa na wanajubilii pamoja.
Ila naibu rais William Ruto anadhania vinginevyo.
Ile tulifundishwa huko kwa Sunday school kuhusu safari ya Canaan, hatukuambiwa kulikuwa na mamba, lakini sasa tumejua kumbe kulikuwa na mamba. Lakini unajua Mheshimiwa Prime Minister angekuwa mwalimu mzuri sana wa Sunday school, kwa sababu ndiye angetufundisha kipengele hiyo.
Na wapo wanaomuonea here baba kiasi cha kumsinya Rais Uhuru Kenyatta.
Kazi ni nyingi ya kusaidia hawa Wakenya. Sasa kama sisi tungekuwa tukigombana hapa, sio kazi ingepatiwa mtu mwingine. Raila akienda kwa hiyo kazi, unafikiria atasahau mabarabara zetu hapa Kenya? Sio ndio itakuwa ya kwanza? Jameni, tuache mambo ya ujinga.
Vyombo vya habari, Rais Kenyatta ana ujumbe wenu.
Leo gazeti pages karibu 4 inasema kwa sababu ya handshake Jubilee imetetemeka, imewachana, rais na naibu wake hawako pamoja.
Unasikia mambo mengi huko kwa magazeti na mastori na nini. Niliwaambia zamani, tuangalie kazi. Gazeti itasema, TV, radio nini, mwishowe utalala, uamke kesho turudi kazi. Gazeti utaenda kununua nyama ufunge, story hiyo iishe.
Mwisho tumsikize mama huyu wa Mazeras akihani shairi kwa mahadhi yanayokubalika.
Sana na kushukuru Bwana Kenga kutuleta soko hili. Tumekaa siku nyingi sijaona matatizo. Niliuza barabarani kusukumwa na magari, bwenyenye anatoka wapi? Ututoe soko hili. Bwana Panga na Bwana Ngale anayajua mambo yote. Tuko kabila mbalimbali, tukachanganya, tuko kitu kimoja. Watomato peke yao na watu wa nguo katikati. Wapishi
Paul Nabiswa, Mirindimo.
yetu mlikuwa wapi mabwenyenye? Mkatania, asanteni.
Na mama hatari sana, urari wa vina nimeuona pale. Kwingineko ni kwamba mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter na mwenzake wa Moiben Silas Tiren wametoa wito kwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri pamoja na wapelelezi kufanya halahala ili kuwafichua na kuwafungulia mashtaka wafanyabiashara wanaodaiwa kuilaghai halmashauri ya mazao na nafaka nchini NCPB mabilioni ya pesa kwenye sakata ya ununuzi wa mahindi msimu uliopita. Wabunge hao wanasema kwamba wakati umefika sasa kwa matapeli kwenye sekta hiyo ya kilimo kufichuliwa na kuadhibiwa vibaya kabla ya kuiaibisha sekta hiyo ya kilimo.
Tunaendelea kumuunga Mheshimiwa Rais mkono. EACC fanyeni kazi yenyu, Kiunjuri fanya kazi yako. Wale wakora wote wezi wajue ya kwamba hakuna nafasi kwa taifa letu la Kenya ya kuboraji kama hizo, ya kuiba mambo ya mbolea, kuiba mahindi na kuendelea kubora nchi yetu ya Kenya. When farmers were supplying their maize to National Cereals and Produce Board at the depots, there were two queues. One queue which was strictly for the cartels and a queue for farmers.
Kiunjuri hajaweka budget ya kununua mahindi.
Na hakuna budget hata shilingi moja ya kununua mahindi, na mahindi iko tayari na wakulima tayari wameanza kuvuna. So nataka tujue ni nini anafanya kwa maneno ya wakulima ama kuweza kununua hiyo. Ya pili, vile vile nataka nichukue nafasi pia niambie watu ya anti-corruption waweze wakimbishe ama waangalie maneno ya fertilizer ama mbolea, because hapo pia hapo ni jambo yenye inatakiwa iangaliwe so that iweze kujulikana ni shida gani ziko, because hiyo area ya fertilizer ilijulikana ilikuwa na fertilizer ilipatikana pia substandard ama ilikuwa na qualities mzuri, na mpaka saa hii haijaangaliwa. So kuna vitu mingi nataka watu ya anti-corruption waangalie, hata maneno ya coolers yenye zilikuja, na hiyo kuna coolers mingi ziliitishwa zenye hazikuwa clear zilikuwa namna gani. So hiyo vitu yote nataka iangaliwe na nataka tujue, sababu tumeshangaa sana kwa mbona hii maneno yote inafanyika sana kwa Ministry of Agriculture.
This is KTN News.
Bet. Huge jackpots, big winnings. Achieve your best today with 200% bonus on the first deposit. All bets on sports. Huge winnings. High odds. Fast pay. Bookmaker Company.
In parenting, schooling, building, investing, saving, or maybe.